Litavunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni mfalme, tena kubwa, tena nzuri, kama tumaini yetu, jina kubwa, jina nzuri, la furaha ya mbinguni, jina kubwa, jina nzuri, la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri, la furaha ya mbinguni.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutuleta tena hapa katika nyumba yake, nasi tumekuja mbele za uwepo wa Mungu. Tutaanza na neno katika Zaburi 84. Zaburi 84 tutaanzia kwenye mstari ule wa 8. Zaburi 84 tuanzie mstari wa 8. Lakini mstari wa kwanza unasema vizuri: maskani yako e Bwana yapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu wamlilia Mungu aliye hai. Tuone mstari wa 8. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu, e Mungu wa Yakobo, usikilize, unisikilize. E Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame, unitazame kwa uso wako. Hakika siku moja ndani ya viwanja vyako ni bora kuliko siku elfu kwingineko. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kuishi katika hema za uovu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao wamwendeao kwa ukamilifu. E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumainia wewe. Amina. Basi twende mbele za Mungu, tumkabidhi ibada yetu hii, yeye mwenyewe ashuke, maana alisema katika neno lake ya kwamba popote watu wawili ama watatu wanapokusanyika kwa jina lake, tumetoka kuliimba jina lake kubwa na lenye matumaini. Mkikusanyika ama tukikusanyika kwa jina lake, yeye atashuka, yuko hapa katikati yetu tayari. Tumwalike basi katika ibada yetu.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo, tunakuomba utusikie tena asubuhi hii. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya afya njema, nguvu na afya umetukubalia, umetupatia pumzi ya uhai na umetukusanyisha tena kando kando ya neno lako asubuhi ya leo. Jina lako libarikiwe Baba, jina lako lipewe sifa sana. Tazama Mungu, tumekusanyika ni katika jina lako, maana tunaamini neno lako ni kweli. Ni wewe ulisema katika neno lako, mahali popote pale watu wawili ama watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe ni katikati yao. Hivi Mungu tunakualika, shuka Baba asubuhi hii, nena na mioyo yetu, utujalie Bwana tukutane na wewe, tusikusanyike bure, lakini Mungu hakika tutoke hapa tukiwa na furaha mioyoni mwetu kwamba tumekusanyika na wewe. Tunakualika Bwana, ongoza ibada hii, uwe mwanzo na mwisho wa ibada yetu. Bwana Yesu, neno lako litamalaki mahali hapa, lihubiriwe kwa nguvu. Mtumishi wako atakaposimama, Mungu tukuone wewe ukinena kumpitia. Amtumie kama chombo tu, na peke yako Mungu unene na mioyo yetu. Tunakuhitaji Bwana, maana tunataka kwamba Mungu, vile ulinena tangu zamani ya kwamba wote wanaokukaribia hawatatoka bure. Ndio sababu tuna imani Mungu ya kwamba tunapokuja hapa hakika tunapata tunayoitafuta, nasi lengo letu kubwa tufikie uzima wa milele. Mungu wetu tunauhitaji kweli kweli, na ulisema mnafanya vema kuchunguza maandiko matakatifu, sababu mnaamini ya kwamba ndani yake mna uzima wa milele. Hivi Mungu tunakuomba utufunulie sasa maandiko haya matakatifu, uweze kutuwezesha Bwana. Wapendwa ndugu na dada walioko njiani, Mungu naomba uwatangulie, wafikishe salama katikati yetu, na Mungu tufanye kuwa waabudu wale unaowataka, waabudu wanaokuabudu katika roho na katika kweli. Aliyeingia hapa na ugonjwa aondoke hapa akiwa amepona, ambaye ameingia hapa na masumbuko ya maisha atoke hapa amepata jibu na suluhu ya maisha yake. Bwana Yesu, tunaomba chini ya damu katika jina la Yesu Kristo, amen. Kae. Alika ndugu Eli kutuletea ripoti ya shule ya Jumapili na kutuongoza katika ibada ya maabudu.
Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa na shule la Jumapili na tulianza leo somo mpya ambayo kichwa chake ilikuwa huu mwaka nataka niwe barua yenye kusomeka na watu wote. Tulisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, mahali ambapo Paulo anatuambia kwamba sisi ni barua ambayo iliandikwa hapana na wino, lakini na Roho wa Mungu aliye hai. Amen. Na tuliomba Mungu atusaidie tusikuwe tunatembea tu na Biblia mikono, lakini ile Biblia iwe ndio maisha yetu. Kama watu wanataka kujua Mungu anataka nini, mapenzi ya Mungu ni gani, wanapoona gizi tunaishi wajue mapenzi ya Mungu. Amen. Mungu awabariki. Tutamtukuza Mungu kwa furaha na namba 121 nyimbo za wokovu. Numero 121. Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, anaweza kushika kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri,
Bwana awabariki. Hakika mwamba wa kujivunia ni Yesu Kristo. Tunafika wakati mzuri wa kupata chakula ambacho kimetuleta, chakula cha roho, neno la Bwana. Na leo tuko na mgeni mtumishi wa Mungu kutoka Goma DRC, ni ndugu yetu GASTON Thasi. Ndugu GASTON Thasi ni mhubiri kutoka kusanyiko, yeye ni mchungaji wa kanisa la Kanyabayonga, ndiye mchungaji wa kanisa la Kanyabayonga, ni huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini vile vile ni mhubiri wa habari njema katika ujumbe huu kwa muda mrefu. Anatokea Goma na ni yeye atatuletea neno la Mungu asubuhi ya leo. Ni ndugu ambaye amefungua makanisa mengi kule DRC na sasa ni mchungaji wa kanisa la Kanyabayonga, ni huko DRC. Ni yeye namkaribisha mpendwa, karibu na Mungu awabariki nyote, nawatakia enjoy your meal, chakula cha roho. Nadhani wote tunasikia Kiswahili ama wote tunasikia Kiswahili? Basi ni sawa. Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya. Na wasalimu mjina la Yesu Kristo. Salimio ni za kwangu binafsi, ila ninazo salimio nyingi kutoka kanisa langu la mahali, yani Goma. Kanisa lote mji ama kanisa letu la pale Goma walisema ni wasalimu mjina la Yesu Kristo. Salimio ya kipekee mchungaji Bulumba alisema niwasalimie, pamoja na mchungaji wetu Saiba, pamoja na jamaa langu pia. Hawa wote walisema ni wasalimu mjina la Yesu Kristo. Pia shukrani yangu ya kipekee ni kuona namna gisi Mungu alinichunga kwa safari, nimefika miongoni mwenu nikiwa mzima. Nasema asante kwa Mungu aliyenilinda safarini. Na ile furaha moyoni ni kuona gisi mae mwingine nimepata pia jamaa kama wandugu na wadada ambao wamefurahikia kusema wakuje kusikia maneno ya Mungu, sababu maneno haya ni yale ambayo yanatufanya kuwa jamaa. Wakati yote unaambatana na maneno ya Mungu, tuko jamaa ama familia moja. Kwa ile nasema asante kwa Mungu ambaye amenikubalia nipate jamaa nzuri kama hii ambayo nimekusanyika nao kwa asubuhi hii mwae mwingine ya Nairobi ama mwinchi ya Kenya. Nasema asante kwa Mungu. Mungu atubariki tena. Hivi saa zetu ambazo nimekubaliwa kusema nishimame mbele yenu ni mfupi sana, ni ndogo. Nitapendelea basi kutokupokonya tena muda wetu kushimama na kuweza kusoma maandiko matakatifu ambayo Mungu ameweka kwa moyo wangu. Tutashimama tukisoma kitabu cha Yohana, Yohana mlango wake wa kwanza. Tunasoma shairi lake la kwanza mjina la Yesu Kristo. Katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Tatu, vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye hakikufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika. Ndani yake ulikuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru iling'aa katika giza, na giza halikuishinda. Amen. Tutaomba Mungu. Baba yetu uliye mbinguni juu, asante kwa maneno matakatifu haya ambayo tumetoka kusoma kutoka kitabu ya Yohana, Biblia Takatifu. Tunasema asante Mungu kwa kuwa ndani ya maneno haya ndimo mnapatikana uzima wetu. Ukubali yale ambayo yamefichwa ndani ya neno hili kuyafunua ndani ya maisha yetu, ikuwe uzima ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, sisi ambao ni wageni na wasafiri.
Tujaliwe neema maneno haya yapate kuwa chakula cha roho, namna jinsi vile ndugu ametoka kututakia bon appetit. Asante Baba Mungu sababu utayafanya hivi. Maneno haya yatupatie nguvu tunapoyasikia, tupate uponyaji kwa magonjwa, tupate kusamehewa dhambi. Tunaposikia maneno haya tufarijike pia. Mwanzo hadi mwisho tunajiweka kwa mikono yako kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaweza keti. Ndiyo wapendwa wa Bwana, maneno ambayo tutazungumzia ama neno ambalo tutazungumzia hivi, ningali pamoja nanyi, nitakuwa pamoja nanyi ikiwa mapenzi ya Mungu, miezi miwili tutakuwa tungali pamoja. Sitahofia kukamata somo ndefu ambayo naweza penda nizungumuze pamoja nanyi. Wakati yote ambao mtakubali kusema mnaweza kukusanyika, namna vile jinsi mmekamata programu ya kukusanyika kila siku ya tatu kwa ajili ya maombi
Jumatano,
haya, na siku ya tano na siku kama hii ya leo, nami pia Mungu akinipatia afya njema nitajitahidi kabisa kufika na kuwapatia kile ambacho Mungu aliweka kwa moyo wangu.
Ijumaa, Jumapili.
Alafu hivi wapendwa wangu, mtaweza kunichukulia zaidi sana kwa usemi labuda lugha inaweza kupishana kugongana kidogo kidogo, lakini ujikaze, ujaribu kusikia ama kutafuta kusikia ni nini mtu wa Mungu alitaka kusema. Mjue na kuelewa ya kwamba kusikia ni agizo la Bwana. Ni Mungu ametuambia hivi ndani ya kitabu ya Ufunuo mara saba ikirudiliwa na Roho wa Mungu akisema ya kwamba mwenye kuwa na sikio asikie kile ambacho Roho anaambia makanisa. Imeandikwa pia ndani ya kitabu ya Yohana kipindi chake cha 10 mlango wa 10 wa Yohana, imeandikwa ndani hivi ya kwamba kondoo zangu wanasikiaga sauti yangu. Na waza ni maandiko, ni mashairi ambayo mnayajua zaidi sana, mnayasikia watumishi wa Mungu wakiyazungumzia mahali hapa. Inasemeka hivi kwa Yohana mlango wake wa 10, nitasoma shairi lake la 16. Inasemeka hivi: na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, sharti niwalete vile vile, na watasikia sauti yangu, na watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Amen. Natia kistari juu ya neno kidogo tu ya kusema kusikia. Ni kusema kwamba nikisimama mbele yenu namna gisi nasimama hivi, nasema kama msikie ninachokisema, itakuwa kama kengele ama kama upatu yenye kuleta fujo tu. Alafu ni ya muhimu sana kama naweza kusimama mbele yenu nikisema ama nikitamka maneno yanapata kusikiwa vizuri kwa mashikio yenu, kwangu itanipatia faraja. Nitakuwa na nguvu ya kuyatamka wakati ambako nitatambua ya kwamba wandugu, wadada wanasikia kile ambacho niko minasema. Kwa hivyo wapendwa, muelewe kitu hiki ambacho tunataka kuzungumzia. Tunataka kusema juu ya mambo yaliyokuwa hapo mwanzo, yaliyofanyika hapo mwanzo. Ni nini ilikuwa mwanzoni? Na wakati ambako tumesoma kitabu ya Yohana, tumesikia andiko linatuambia kwamba katika mwanzo, hapo mwanzo alikuwa neno. Kwa Kiswahili ya kwangu banasema alikuwa neno, yaani ni kitu fulani. Kuna kitu fulani ambacho kimesema kwamba alikuwa neno, ni kile ambacho andiko linasema na neno alikuwa pamoja na Mungu, yaani Mungu kumwanzo alikuwa neno. Neno na Mungu hatuwezi kuviachanisha.
Sababu ndani ya Mungu yule ambaye tunasikia ni mule mulikuwa neno, alikuwa akisema na ile neno inafanya kitu fulani. Anasema mbingu iwe, mbingu inaonekana, dunia iwe, dunia inaonekana. Andiko nasema kwamba hakuna kitu kenye kuwa ambacho hakikufanyika kwa huyo. Vitu vyote vilifanyika ni kwa neno. Hivi katika mwanzo kulikuwa neno, na sisi tunaalikwa kuamini mpaka tu kile ambacho kilikuwa mwanzoni. Kama mwanzo kulikuwa neno, na shie benye tunafikia wakati ya mwisho, na sisi pia tunaombwa, tunaalikwa kuamini ama kurudia ama kuwa sawasawa na mwanzo ambayo tutasikia namna vile gisi mambo yalifanyika katika mwanzo. Katika mwanzo tutakamata namna vile gisi Mungu aliumba mtu katika mwanzo. Tunasikia ndani ya mwanzo vile gisi Mungu aliumba mtu. Tunasoma Mwanzo 20, kipindi chake cha pili, kipindi chake cha pili cha Mwanzo. Tunaweza soma shairi lake la 26 la kipindi cha kwanza, inasema Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Hii ni shairi la 26 ya kipindi cha kwanza. Ikiwa unafika tutaenda pamoja. Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya nchi nzima na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba. Amen. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Wakati Mungu anaitwa Mungu ama Mungu ni kusema yeye anayeweza kuabudiwa. Ni yule ambaye anaweza kuabudiwa, ni yeye ambaye tunamuita Mungu. Mimi nachapa hapa hivi. Hapa tunaandika umilele. Wakati Mungu anatoka umilele, tunasema kwa Faransa eternite, anatoka umilele, anakuja katika mwanzo. Utatusomea Zaburi, mwenye tuko na msomi, utatusomea Zaburi 90
Zaburi 90.
90 shairi lake la pili.
Zaburi 90 mstari wa pili nasema hivi.
Ndio.
Zaburi sura ya 90 mstari wa pili. Kabla haijazaliwa milima
Kabla milima haijazaliwa,
wala hujaiumba dunia,
dunia bado haijakuwa,
na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
tangu milele hata milele yeye ni nani?
Ndiye Mungu.
Amen. Tangu milele hata milele yeye ni Mungu. Kabla milima iweko, kabla sijue chochote kile hakia kuwako, ule ambao tuko tunasikia kwamba katika mwanzo ni hapa mwanzo alikuwa neno, ule tangia milele hata milele yeye ni Mungu.
Ende
Alafu sasa wakati anatoka milele anakuya mwai muda ambao tunaita muda. Wafaransa wanasema le temps.
muda
Anatoka mu eternite, anatoka mu milele, anakuja mu muda.
milele.
Anakuya mu muda. Mwa ile muda anajionesha kwa njia mbali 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 mbali. Ana vitajiko nyingi sana. Wakati ametoka mu milele, ndani ya milele, ndani yake yeye mwenyewe mulikuwa uungu wote wa Mungu ulikuwa ndani yake. Ni kusema yeye alikuwa mkombozi tangia umilele. Yeye alikuwa mwana kondoo tangia umilele. Yeye Alikuwa kuhani, vitu yote ya kiungu vilikuwa ndani yake huku umilele, mu eternite. Wakati anatoka huku anakamata mwanzo na aingia mumuda mumwanzo. Sasa banasema kwamba yeye ni nini? Ni neno. Tuko pamoja? Anatoka kule mumilele, hapa mumwanzo anaanza na nini? Na neno. Hakuanza mara moja kusema mimi ni mwana kondoo, mimi ni Mwokozi, mimi hapana. Lakini anaanza na nini? Na neno. Tukusema msingi wa mambo yote ni neno.
Amen.
Wakati anakuwa anakamata neno, mwa ile neno tunasikia kwamba aliumba vitu vyote vyenye vinaonekana na vyenye havionekane, vyote ni yeye aliviumba na viliumbika kwa njia ya neno. Na mtu wakati anamuumba, tuseme hivi, yeye huku umilele tunamkubali na tunamwamini kwamba yeye alikuwa ni Elohim, yeye anayeishi kwa yeye mwenyewe. Anatoka muumilele, anakamata umbo ya neno, anakamata umbo ya neno, kusema sura ya neno ambayo angaliweza kuonekana ndani. Kwa usemi wengine wanasema logos. Alafu wakati anakamata ile umbo ya roho, anakamata sasa mtu kusudi amutengeneze. Wakati anaumba mtu, anaumba mtu wa roho, mtu wa roho ndio mwenye aliumbika wa kwanza. Andiko linatuambia kwamba tulikuwaka ndani yake, tulikuwaka ndani yake hata kule muumilele, lakini na hatuko namna sisi tunaonekana hapa hivi, ndugu tunamuona pale vile, hapana. Kwa umbo ya roho tulikuwaka ndani yake mbele kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alafu ilifikia wakati ambako ilibidi ule Mungu atudhihirishe. Wakati anatudhihirisha tunatoka muumilele. Hatua ya kwanza ambayo Mungu anakamata mtu, anakamata mtu amuweke muumbo yake kwa sura yake. Akaumba mtu kwa sura yake na sura ya Mungu yenye alionekana ndani. Mara ya kwanza ni timiliko ya Yohana 4 shairi lake la 24 ambayo inatuambia ya kwamba Mungu ni nani? Ni roho, na wanaomwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli. Alafu Mungu akaumba mtu wa kwanza kwa namna ya roho. Ule mtu wa roho aliyeumbwa, Mungu akamkamata akamuweka ndani ya furushi nyingine ya udongo, akamuweka mfurushi ya udongo. Wakati Mungu anatoka muumilele, twende pamoja, mnifuate vizuri. Wakati Mungu anatoka mu eternite, muumilele, yeye akakamata umbo ya nini? Ya neno. Yeye akakuwa neno, akakamata umbo ya neno. Na wewe na mie, wakati tunatoka huku, Mungu akatubeba muumbo ya nini? Ya roho. Hatua ya kwanza, Mungu akatuumba kwa namna ya roho. Wakati Mungu amejenga, ametengeneza ile mnasikia kama wanasema shamba la Eden, Eden ya Mungu. Wakati Mungu ameitengeneza, akaona vema mtu ambaye alimtengeneza amkamate, amweke ndani ya ile shamba ya Eden. Na Mungu akamwambia Adamu ya kwamba nimekupa shamba hili kusudi ulilime, ulichunge. Sasa mtu ni roho. Mtu wa roho atalima shamba namna gani? Atachunga hii shamba namna gani kwa kulima? Ndio pale Mungu sasa akakamata ile roho ya mtu akaiweka ndani ya furushi ya udongo. Bali Mungu atutoshe mu esprit, mu roho, aturudishe mu neno, atatubeba mu ulongo. Bana kamata mtu mwenye Mungu aliumba kwa sura yake akamtia mu bulongo.
Udongo.
Bali Mungu akamata huyu mtu amulete muneno, tukue sawa sawa mara moja na Mungu. Lakini Mungu wakati aliumba mtu wa roho akamtosha mu esprit, mu roho, akamweka mara moja mu udongo. Munaona, mnasikia? Alafu sasa wakati tunapoishi namna gisi tunaishi leo, tunapigana, tunagombana, Namuna tunafanya namuna yote iwezekanavyo kusema tutoke mwa hii hali ya mwili ya udongo turudie muumbo ya neno. Sababu hii esprit, hii roho, tumekuja kuvala ile roho. Tulivalaka ile mwili wa roho. Tukatoka mwile mwili wa roho tukaingia mwili ya udongo. Sasa tuko na safari yenyewe tuko tunafanya mie na wewe. Ile safari ni ya kutoka mwa hii mwili ya udongo yenyewe tunavala, mpendo wangu, turudie mwa hii mwili wa neno. Ni safari na inasababisha wewe na mimi kila siku kufika kusikia maneno ya Mungu, kila siku kuomba Mungu, kila siku kusoma maneno ya Mungu. Vile jinsi Mungu aliumba kila kitu na neno, ninaamini ya kwamba hivi niko mwa mwili wa udongo, ninasikia neno la Mungu, hii neno itaniumba, itanipatia tena sura ya Mungu.
Amen.
Vile jinsi hapo mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na mimi ninaamini ya kwamba sababu ninasikia neno ya Mungu, sababu nimeamini neno ya Mungu, nitatoka mwa mwili ninavaa ndavalaka mwili wa neno. Na wakati Yesu atakuja, atakuweka ni kukamata neno yake. Na ile neno ni yenye imepandwa ndani yako, ile neno ni yenye imepandwa ndani yetu. Hatuwezi kupanda hapa kumbingu kama hatukukamata umbo ya neno. Haleluya! Hivi ni safari yetu tuko ndani ambayo inaalika kila mtu afanye bidii, afanye bidii, ufanye bidii ya kutoka. Biblia inatuambia hivi ndani ya kitabu cha Galatia. Wagalatia inatuambia hivi, kipindi chake ni cha 5. Tunasoma shairi lake la 17, inasema hivi: kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho, na roho anashindana na mwili. Kwa maana hizi zinapigana, hata hamuwezi kufanya maneno yale mnayotaka. Amen. Ndio vita tuko ndani. Vita yenye tuko nayo ni mwili na roho. Mwili wenyewe unavaa, roho yenyewe iko ndani yako. Paulo anasema kwamba ninatamani nitende mazuri, lakini mwili wenyewe ninavaa inanipiganisha. Natamani nitende mazuri, mabaya yanitangulia. Kusema kwamba uko ndani ya vita, mapambano uko ndani, uko na shabaha moja, tuko na shabaha moja ya kusema tufikie nini? Umbo ya neno la Mungu. Alafu ni vita. Na ile vita, ndugu Branham alikuwa anasema kwamba ni vita ambayo haijawahi kupigana. Hatupigani na mtu, hapana. Hatupigani na mtu fulani, hapana. Lakini ni wewe mwenyewe unapigana na wewe mwenyewe, na sharti ujishinde. Ushinde tabia fulani zenye zinasumbua maisha yako ya roho. Na ninaamini ya kwamba aliyeacha kazi ndani yangu, mwenyewe aliacha kazi ndani yako, yeye ni mwaminifu na wa haki. Tumesikia mwimbaji akituimbia akisema kwamba Yesu jina kubwa hili. Ni jina la ajabu ambalo uliamini, lenye ulikubali. Wakati tulikubali kubatizwa mjina la Yesu Kristo, na kupasha kwamba kuna mambo yenyewe yalifanyikana mu maisha yenye wao, maisha yako yenyewe haukuelewa, ama kuna tukio fulani lenye lilipitikana la ambalo lilifanyikana wakati ulibatiziwa ambalo wewe haukuelewa, lakini ile jina, kile andiko nasema kwamba tusilitamke bure. Kila wakati linapotamkwa kuna muujiza fulani. Namna vile jinsi wakati Maria alitembelea kwa Elizabeth alitembelea Maria, alipotamka tu habari ya kwamba alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Maria akasema, akamwelezea Elizabeth ya kwamba niliambiwa ya kwamba nitazaa mtoto ambaye atapewa jina la Yesu. Mara ya kwanza jina ile kutamkwa kudunia, yeye aliyekuwa ndani ya tumbo ya Elizabeth akacheza. Haleluya! Na ile jina mpaka leo linapotamkwa juu yako, juu yangu, kuna muujiza fulani. Ikiwa ni ugonjwa Nakimbiaka. Ikiwa ni dhambi nakimbia. Ndio nasema mfurahi, tufurahi sababu tumesamehewa dhambi yetu sisi ambao tumeamini jina la Yesu Kristo. Hivi wapendwa wangu, ninaamini ya kwamba aliyeacha kazi ndani mwetu na vile jinsi tumemvaa, andiko nasema hivi ndani ya kitabu ya Wagalatia, Wagalatia natuambia hivi ndani ya Wagalatia 3 tunasoma shairi ya 26 pia. Maana ninyi wote ni wana wa Mungu kwa imani katika Yesu Kristo. Maana ninyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mumevaa Kristo. Ile ni amina kabisa. Yeyote ambaye amebatizwa mjina la Yesu Kristo amevaa Kristo. Na Paulo anatufundisha kusema kwamba mtu anapomvaa Yesu Kristo anakuwa namna gani? Kwa Wakorinto wa pili kipindi chake ni cha 5 tunasoma shairi lake la 16. Hivi tangu sasa sisi hatujue mtu kwa namna ya mwili. Hata tukiwa tumejua Kristo kwa namna ya mwili, lakini sasa hatumjue hivi tena. Hivi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yani kama mtu amemvaa Yesu Kristo baada ya ubatizo wake maji mengi mjina la Yesu Kristo, andiko nasema yeye ni kiumbe kipya, maneno ya zamani yamepita, tazama maneno yote yamekuwa mapya. Amen. Andiko ya kufuata inasema hivi ya kwamba na maneno yote yanatoka kwa Mungu. Haleluya. Ndani ya kitabu ya Yohana 15 banatuambia ya kwamba bila Yesu Kristo, Yesu akisema eti bila mimi hamuwezi kitu chochote. Maneno yote yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kama unaweza kukusanyika leo, ni Mungu alikuwezesha. Kama leo dada, ndugu, wakati ulitoka nyumbani uliacha sali ukaomba Mungu, ni Mungu alikuwezesha. Kama umefika hapa hivi jinsi unaikala pale, haina nguvu yako, hapana, ni nguvu za Mungu. Shukuru Mungu kwa mchana wa leo kuelewa na kusadiki ya kwamba niko kenye Mungu anapenda, niko mu mapenzi ya Mungu. Kufika yangu hapa ni neno la Mungu. Zaburi 50 shairi lake la 4 inatuambia ya kwamba munikusanyishie watakatifu wangu, munikusanyishie watu wangu. Acha tusome, sababu tuko na Biblia hapa. Si mnapenda Biblia? Mnapenda Biblia wapendwa? Tusome Biblia. Zaburi 50 inatuambia hivi, shairi lake la 4. Twende ndugu, kama unapapata. Kwangu ni shairi lake la 5.
Na pia kwangu nikusanyieni wacha Mungu wangu
Okay. Munikusanyishie wamcha Mungu wangu, yaani watakatifu wangu
waliofanya agano nami kupitia dhabihu,
ambao walifanya agano nami kupitia nini? Zabihu. Haleluya. Wale watu ambao walikubali zabihu ambao mimi Mungu niliwatolea, munikusanyishie wale watu. Wakati ambapo mnakusanyika hapa, haiko par hasard, sio kubahatisha, pana, lakini ni mpango wa Mungu.
sio kwa kubahatisha.
Na elewa hiki kitu kwa Isaya, andiko nasema hivi, muelewe kwamba tunaishi kuendelea maisha ya Yesu Kristo hapa kudunia. Mimi nasema hivi dada, tunaishi maisha ya Yesu Kristo yenye wakati alitoka akaenda, sie tunaendelesha kenye yeye alikuwa. Maisha yake, uzima wake unaendelea ndani yetu. Ni ile ambayo tunaisoma ndani ya kitabu ya Isaya, Isaya 53. Isaya anasema hivi 53,
53
tunasoma shairi lake la 10.
mstari wa 10.
Twende.
Lakini Bwana alifurahishwa kumchukua,
Bwana Mungu alifurahi wakati Yesu Kristo alikamatwa na kupigwa na kuuawa. Ilikuwa hayo ndiyo mapenzi ya nani? Ya Mungu wetu.
amemhuzunisha.
Haleluya.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake,
Ataona uzao wake,
ataishi siku nyingi,
ataishi siku nyingi ndani ya ile uzao.
na mapenzi ya Bwana yatafanyika
Haleluya.
mkononi mwake.
Mapenzi ya Mungu yatasitawi ndani yenu. Jinsi tunaishi ndivyo tunaishi mapenzi ya Mungu.
Maisha.
Kukusanyika yetu ni mapenzi ya Mungu. Kuonekana kwetu katika ushirika ni mapenzi ya Mungu. Inakuwa mapenzi ya Mungu kwa nini? Sababu Mungu alikubali Yesu Kristo achubuliwe, na Kristo Yesu akakubali kutoa nafsi yake, kutoa mwili wake kama dhabihu kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Na atakapofanya hivyo, ataona uzao wake, na uzao wake ni wewe na mimi. Na mapenzi ya Mungu yatasitawi ndani kenye Mungu ama kenye Yesu Kristo alikuwa na shie, ndio njia ile yenye tuko tunapita ndani. Na ninaamini ya kwamba yeye mwenyewe alituita, mwenyewe alitutosha mu milele, akatubeba mu roho, akatubeba mu mwili. Ni yeye mwenyewe anatubeba wapi? Muneno, kusudi tukue sawa sawa na neno la Mungu. Atakaponiona, atakapokuona, atakuona sawa sawa na vile gisi alimuonaka Yesu Kristo alipotoka ndani ya kisima cha maji. Mnakumbuka sauti ilisema namna gani? Sauti ikasema hivi ya kwamba huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. Na sisi ushuhuda namna ile sio mbali tena, sababu kazi Mungu yuko naifanya. Tumesikia kwamba haina nguvu yetu, lakini ni nguvu za Mungu. Haiko kutaka yangu, lakini ni kutaka kwa Mungu. Mwenyewe alikuita, iko anafanya iwezekanayo yote kusudi akutengeneze kwa kukamata umbo ya neno la Mungu. Na wakati ataniona siku moja atatoa ile sauti ya kusema huyu ni sawa sawa na roho yangu. Huyu atakuwa ile wakati utakuwa umekuwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na roho ya Mungu. Shairi lilituambia hivi 18 ya Wakorintho wa pili lituambia hivi: na maneno yote yanatoka kwa Mungu ambaye alitupatanisha sisi naye mwenyewe kwa Yesu Kristo, naye alitupa sisi utumishi wa upatanisho. Amen. Mungu ashukuriwe sana. Ikiwa tunaishi mkenye tuko ndani leo, ni neema kubwa yenye Mungu ametupatia, wapendwa wa Bwana. Yohana wakati alituambia kwamba hapo mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu. Andiko inasema hivi ya kwamba vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye hakikufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika. Ndani yake ulikuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru iling'aa katika giza, na giza halikuishinda. Amen. Hivi kitu tunaelekea shi katika umbo ya neno, tunaamini, ninaamini katika ushindi. Ushindi ni kwa yeyote yule ambaye tayari iko munjia ya kuenda kufananana na neno la Mungu. Itawezekana juu ya nini? Sababu kuna dhabihu yenye imewekwa. Mwili wa Yesu Kristo umewekwa kuwa dhabihu kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Mpendwa wangu, Yohana wakati alikuja, tunasikia ushuhuda hapa ya kwamba palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Haleluya! Alitoka kwa Mungu, jina yake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda, Ili ashuhudie nuru, watu wote wapate kuamini kwa huyu. Huyu hakukuwa nuru ile, lakini alikuja ashuhudie nuru ile. Amen. Nifuate mzuri. Yohana wakati amekuja, tunasikia ushuhuda hapo wanatuambia kwamba alikuja ashuhudie nuru, lakini yeye hakukuwa nuru ile yenye alikuwa ashuhudia, na alikuja pale ushuhuda ya ile nuru. Na wakati alitokea hakujileta leta tu ama mtu mmoja hivi mwenyewe anajitokeza tu, hapana. Alikuja kulingana na neno la Mungu, alitumwa na Mungu kulingana na kitabu ya Mala ya Isaya 40 shairi lake la 3. Utasoma ile Isaya na mimi shairi lake la 3, na mimi nikisoma Malaki 3, Malaki 4, tutaenda kwende.
40. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye,
Sikilizeni, kuna sauti inayolia ni ya mtu, inasema nini?
itengenezeni njia ya Bwana
Tengenezeni njia ya Bwana jangwani.
jangwani.
Haleluya!
Amen. Nyosheni njia kuu kwa Mungu wetu jangwani.
Mnyoshe mapito yake.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima kilima kitashushwa.
Ndiyo, amene.
Palipoinuka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa.
Ndiyo,
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na watu wote watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo.
amene. Amene. Kimesema amene, amene.
Amen.
Yohana alikuja kulingana na hii andiko. Bali alimuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani? Tutakujua namna gani? Sauti alikuwa anasema kwamba mimi ni sauti ya mtu anayelia nyikani. Lakini anapokuja, anakuja kwa kutayarisha njia ya Bwana. Njia ya Bwana, sikia Malaki namna gisi nasema. Ndani ya kitabu ya Malaki mlango wake ni wa 4, tunasoma shairi lake ni la 5. Tazameni, nitawatumia ninyi Eliya nabii mbele ya kuja kwa siku kubwa na ya kuogopesha ya Bwana. Mbele ya kuja kwa ile siku kubwa ya kuogopesha ya Bwana, nitawatumia nani? Nabii Eliya. Nitawatumia Eliya nabii. Isaya anatuambia kwamba Yohana anakuja kutayarisha njia ya Bwana. Anakuja mbele ya ujio wa Bwana akiwa mwenye sauti yenye kusikika ikisema kwamba tengenezeni njia ya Bwana. Ilikuwa ndio kazi ile kubwa ambayo Mungu alimpatia. Alafu wakati atakuja, wakati Eliya atafika, kusema akuwe na nguvu ya kupaza sauti yake, iliomba Mungu amfike na ile uwezo na zile nguvu zenye zilikuwa ndani ya Eliya nabii. Wakati amefika, atakuta watu ambao vichwa vyao vimechoka na maabudu. Atakuta watu ambao hawana matumaini tena. Atakuta watu ambao mikono imelegea. Atakuta watu ambao magoti hayasimame tena. Alafu kwa wale watu kusema kuwe
Isaya 35 mstari wa 3 inasema hivi: itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yaimarisheni magoti yaliyolegea.
5.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja mwenyewe kuwaokoa ninyi.
Amen. Sikia mpendo wangu, wakati hii unabii inaenda kutimilika, wakati unabii huu unaenda kutimilika, Mungu wa Israeli anataka kuja kuwaokoa yeye mwenyewe. Itaomba mbele Mungu atume nani? Nabii Eliya atayarishe njia ya Bwana, anyoshe mapito. Alafu wakati Eliya anakuja, anakuta watu wenye mikono iliyo dhaifu, imezoofika. Atakuta watu wenye magoti imekwisha kulegea.
Atakuta watu wenye shingo ngumu. Andiko linatuambia hivyo ya kwamba kwa Yohana, tunaenda kwa Luka, samahani, Luka mlango wake ni wa kwanza. Sikie ile wazo vizuri. Luka 1 tunasoma shairi lake la 17.
Luka 1 mstari wa 17. Nasema hivi: naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya, na nguvu zake zitamvika ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotayarishwa.
Ndio. Kwa Bwana, amen. Sikia ndugu yangu mpendwa, Eliya anapokuja atakuja na nguvu na roho ya Eliya. Moja, kugeuza mioyo ya baba kwa watoto wao na kugeuza waasi kwa akili za wenye haki, wenye mioyo ya kulegea, wenye magoti yenye naregea, watu wenye hawana tena matumaini yoyote. Alafu Eliya anatumwa kwa hawa watu akiwa amevikwa na nguvu za Eliya kusudi afikie kiwango ya kuleta wale watu wamwamini nani? Yesu Kristo. Elewe kwamba Yesu Kristo wakati amekuja, amekuja na imani ambayo ndiyo imani ya watoto ambao Wayahudi ilibidi wageukie. Sijui kama unanisikia vizuri. Nasema hivi, Yesu Kristo wakati anakuja, Yohana 1 inatuambia kwamba alikuja na nini? Tunaisoma Yohana 1 Yohana inasema hivi kwa shairi lake la 17. Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Unaona ya kwamba hao watu ambao Yohana anawajia walikuwa wanachunga nini? Torati. Walikuwa wanaishi kwa sheria za Musa. Lakini wakati Yohana anakuja kwa wale watu ambao walikuwa wanachunga Torati, ilibidi ile imani yenyewe walikuwa nayo ya sheria igeukie imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na imani gani? Inaandikwa hapo kwa shairi la kufuata eti kwa maneno ya kufuata inasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Amen. Ilibidi sasa wale watu ambao walishika sheria wafikie kiwango ya kugeukia imani ya Yesu Kristo ambayo ilikuwa neema na kweli. Yesu Kristo alikuja na neema, alikuja na kweli, na yeye mwenyewe akiwa ndiye ile kweli alisema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ilibidi wale watu ambao walikuwa tayari waasi, walikuwa watu wenye shingo ngumu, iliomba wale watu wageukie nani? Yesu Kristo. Haikukuwa vyepesi. Alafu wale ambao walimpokea Yohana, ambao walisikia sauti ile yenye ilisikia katika jangwa kisema, nyosheni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, wenyewe walisikia na wakakubali ile utumishi, ile kazi yenye Yohana alikuwa akitimiza. Wale watu hawakukuwa wazito kupokea Yesu Kristo.
Amen.
Benye waliamini utumishi wa Yohana hawakukuwa wazito kupokea imani ya Yesu Kristo. Andiko linatuambia nini ndani ya kitabu ya Yohana kipindi chake cha 17 shairi lake la 14 inasema hivi ya kwamba katika maombi Yesu Kristo yuko naomba, anasema kwamba nimewaachia neno lako na dunia inawachukia, sababu wao sio watu wa dunia. Mitume walipewa neno la Mungu. Upendo wangu, wakati ambapo wale wenyewe walimpokea Yohana, andiko nasema hivi, mwache tusome tu maandiko, isiseme kwa kinywa. Andiko nasema hivi kwa shairi lake la 11 ambamo mna kilindi kikubwa sana ya mazungumzo mengi ambayo tutakuwa pamoja nani.
Inasema hivi, alikuja kwake nao walio wake hawakumpokea. Wakati Yesu Kristo anakuja, anakuja kwa watu walio wake. Mwelewe kwamba walio watu wa Mungu ama watu wa Yesu ama tuseme watu benye Mungu yeye angelijitapiaga kudunia, haiko shisi mataifa hapana, lakini ni Wayahudi. Andiko nasema kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walio wake inasema hawakumpokea, hawakumpokea. Lakini ambao wote walimpokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Amen. Mpendwa wangu, nawaza kwamba tuko pamoja. Wewe mwenyewe uko na Biblia yako, usikie ile usemi mzuri, ile usomi mzuri, uifuate vizuri. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini alikuja kwa Israeli. Hapa ndio watu wa Mungu. Hapa watu hawakumpokeaka. Lakini katikati ya hao watu kuko badogo benye balimpokea. Bale benye balimpokea ni aka kakundi kenye mimi natia hapa. Aka kakundi utakuta ndani wale ambao unaita wanafunzi. Hapa ndio wenye walimpokeaka. Na utumishi wa Yesu Kristo, utumishi wa Yesu Kristo wakati alikuwa kudunia hii, mahubiri yake ilipata watu karibuni 100 na mnakumbuka ile hesabu? Tuisome. Tunaipata ile kitabu ya Yohana ya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1 tunasoma hivi. Shairi lake la 15 nasema hivi, 40. Siku zile akasimama Petro kati ya wanafunzi, jumla yao ilipata kuwa 120, akisema, tusomee
Ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyowaongoza wao walio.
shairi lake la 15, Kenzi.
Ha? Okay, 15. Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilikuwa 120.
120. Hii ni idadi ya watu ambao walimwamini Yesu, waliamini ujumbe ama injili ama neno yenye Yesu Kristo aliwaletea. Alafu hawa watu njo uko nasikia andiko nasema kwamba wenyewe walimpokea, wenyewe walimwamini, aliwapa uwezo, aliwapa mamlaka ya kuitwa watoto ya nani? Ya Mungu. Eti hawa hawakuzaliwa kwa namna ya mwili ama wakujuana kwa mapenzi ya baba na mama, hapana, lakini ilikuwa ni nini? Kutaka kwa Mungu mwenyewe. Anayesema hivyo ya kwamba waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, lakini kwa Mungu. Amen. Ni wale ambao walipewa nini? Walipewa uwezo, walipewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Baada ya kitabu ya Waroma, kusudi nifunge ile wazo vizuri, kusudi usikie vizuri kabisa, uone, utaona, utatambua thamani ya wokovu wako mimi, thamani ya wokovu wako wewe na mimi, utaelewa pole pole kadiri tungali pamoja. Sababu naona sasa zinakimbia. Tunasoma Waroma 9. Waroma 9 inasema hivi kwa shairi lake la 4.
Waroma 9 mstari wa 4 nasema hivi, ambao ni Waisraeli
Ndio. Aha.
wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano.
Tunaenda pole pole. Ambao ni Waisraeli, wale Ambao ni Waisraeli, njoo ambao nimetia hapa, ni hawa ambao wamepewa nini?
Kufanywa
Wamefanyika kuwa wana. Kama Mungu angelijitapiaka watu, anajitapia watoto, anajitapia wana. Ba kwanza ni Israeli, wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Les enfants de l'adoption. Watoto.
Watoto walifanywa kuwa wana.
Ndio, tunaenda sehemu ya pili.
Na ule utukufu.
Wale wa Israeli ni wale ambao walipewa nini?
Utukufu.
Utukufu. Tunaenda, walipewa nini tena?
Maagano.
Walipewa agano. Walipewa maagano.
Na kupewa torati, sheria.
Walipewa sheria, yani torati.
Na ibada ya Mungu.
Walipewa nini?
Ibada ya Mungu, kuabudu Mungu. Na ahadi zake.
Walipewa na ahadi. Ahadi. Ile nyingine ni utukufu. Kwa Kiswahili yangu wanasema walipewa utukufu.
Na mstari wa 5.
Tunaenda Ndio.
Ambao mababu ndio wao. Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Haleluya. Hivi vitu mnafuata maneno tuko tunasoma, iwe ni kufanyika wana ni Israeli, iwe ni utukufu ilikuwa ni kwa ajili ya Israeli. Mungu aliwapatia maagano, Mungu aliwapatia sheria, Mungu aliwapatia ahadi na utukufu na mababu, patriarche. Ni ndani ya mababu ndimo mumetokea nani? Mumetokea Yesu Kristo kwa namna ya mwili. Andiko nasema ni yeye Mungu mubarikiwa milele na milele. Amen. Ni kusema kwamba Mungu ama alipovaa mwili, Mungu hakuvaa mwili ya Mkongomani, mwili ya Mkenya, mwili wa hapana. Mungu alipokuja alikuja kwa ajili ya watu wake katika mwili. Alivaa mwili ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni Myahudi. Alikuja katika jamaa ya Kiyahudi, alikuja kwa walio wake benye balipewa maagano, walifanyika kuwa wana, bali muka haleluya, walimkataa, hawakumtambua. Lakini katikati ya wale watu kulipatikana kundi ya kidogo ya watu ambao walimpokea, ni wale ambao walifanyika kuwa wana wa Mungu. Na kwa hawa watu sasa, hawa watu wanafunzi ama mitume, ni kwa wale watu ambako mimi sasa na wewe tunaalikwa kujiambatanisha na hawa watu. Sikia andiko inasema nini? Inasema hivi ndani ya kitabu ya Matendo ya Mitume, hapana, ndani ya kitabu gani tena? Tasoma kitabu ya Waefeso kipindi chake ni cha pili. Waefeso kipindi chake cha pili, ndugu utusomee shairi lake la 19.
Waefeso sura ya pili mstari wa 19.
Na mwenye kuandika pia ataandika Yohana 17, atatusomea pia shairi lake la 20. Andika shairi la 20 kwa Yohana kipindi chake cha 17. Na ndugu anatusomea shairi lake la 19, ndiye Waefeso 2
Waefeso sura ya pili mstari wa 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni tena wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Achia hapo. Amen. Hii andiko ni kwa ajili yetu, lakini tunafikia hapa kukuwa watoto wa nyumba ya Mungu namna gani? Kwa shairi yake ya 20 ya Yohana 17 ni hivyo inasema kwamba wala si hawa tu, wala si hawa tu ambao ninawaombea, lakini wao vile vile ambao wataniamini kwa Sababu ya neno lao. Wale wote ambao wataniamini mimi Yesu Kristo sababu ya maneno ya mitume, nao ninawaombea. Ninawaombea juu ya nini? Sababu na wao pia haiko wageni tena, lakini wamekuwa watu wa nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa njia ya kuamini mahubiri ama mafundisho Injili ya kimitume, tumefanyika kuwa watoto ya Mungu.
Amen.
Na sisi pia tunaweza kujigamba ya kwamba tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Tunaweza kusema kwamba na sisi tumeshiriki utukufu ambao Mungu alipatia Israeli. Tunaweza kusema kwamba tumeshiriki maagano zote za Mungu. Tunaweza kusema kwamba tunashiriki ahadi zote za Mungu. Na ile niko naisema ndio imani yetu.
Amen.
Tunaamini ya kwamba ndani ya kitabu ya Waroma anatuambia hivi 3. Waroma 3 anasema hivi. Waroma 3 shairi lake la 28 na 9.
Waroma 3:29.
9.
Nasema hivi, au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu?
Kila mtu anaweza kujibia. Tunaweza kujibia kama umesikia ile swali na kama umesikia yale tuko tunazungumzia. Je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Wewe wapendwa, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Hapana, yeye si Mungu wa Wayahudi tu. Lakini tunaenda
Je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu au siye Mungu wa mataifa pia?
ishia pale, ni swali. Je, yeye ni Mungu wa mataifa pia?
Amen.
Mnaamini vile?
Amen.
Mnaamini kwamba Mungu wa Wayahudi ni yule Mungu wa mataifa pia?
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Ndiyo, na Biblia inaitika inasema ndiyo ni wa mataifa vile vile. Amen.
Amen.
Ule Mungu ambaye ni wa mataifa kwa muda ambao uko mbele labda tutaelewa namna gani na sisi tumeshiriki hizi baraka ambazo zilikuwa za Israeli na sisi zimekuwa za kwetu. Amen. Mungu atusaidie sana na Mungu awabariki sana.
Amen.
Sijui kama Mungu mnasikia Swahili yangu ya uzito uzito yenye napengama pengama, Kiswahili cha matata matata sana. Natumaini mtaelewa pole pole. Mungu awabariki. Ni uhakika ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa mataifa.
Amen.
Tunaenda tena kwa shairi nyingine ya kilindi sana ya maneno ambayo tuko tunazungumzia ama yenye kuwa ndani ya moyo wangu. Nasoma ndani ya kitabu ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 15
Matendo ya Mitume sura ya 15
shairi lake la 13 na 14.
mstari wa 13 na 14. Inasoma hivi: na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akasema, ndugu zangu nisikilizeni.
Ndiyo. Msikilize.
Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake.
Amen. Ishia pale. Mambo haya yote tuko tunayazungumzia, wapendwa wangu, mwelewe ya kwamba yanatokana na uchaguzi wa Mungu.
Amen.
Wayahudi walichaguliwa na Mungu, na wewe na mimi tumechaguliwa na Mungu katikati ya mataifa kusudi tuchukue jina la Mungu wetu. Na jina la Mungu wetu anaitwa nani? Yesu Kristo. Watu wa nje wanasema kwamba Mungu ni Mungu, eti jina ya Mungu ni Mungu. Unamuuliza jina ya Mungu ni nani? Na kujibia kusema kwamba Mungu jina yake Mungu. Lakini wewe na mimi tunajua kwamba jina ya Mungu wetu yeye ni Yesu Kristo. Ndiyo mpendo wangu, Israeli ilichaguliwa na Mungu na sisi mataifa tunachaguliwa na Mungu. Katikati ya andiko imesema katikati ya mataifa. Vile gisi Muisraeli Mungu alijichagulia kundi kidogo, kundi ka kidogo, na mataifa Mungu anajichagulia kakundi kadogo. Ndani ya kitabu ya Mathayo 22:22 shairi yake ya 14.
Mathayo 22
Shairi lake la 14.
Mathayo sura ya 22 mstari wa 14 inasema hivi: kwa maana wanaoitwa ni wengi, bali wateule ni wachache.
Kwa maana nini? Wanaoitwa ni wengi, bali wachaguliwa ni wachache, wateule ni wachache. Na iwe kwa Israeli, Israeli walikuwa ni wengi, sababu sio wote wanaoitwa Israeli ndio Israeli. Hapana, kuna wachaguliwa ambao walifanyika kuwa limbuko. Haleluya! Kuna limbuko katikati ya Israeli, na pia kwa mataifa kuna limbuko. Hii limbuko tunaitia hapa. Hii limbuko ndio tunaita bibi harusi. Bibi harusi ni watu wenye Mungu alichagua, anawatosha wengine Mwisraeli, wenyewe anakamata mataifa, anawakutanisha fasi moja. Na ni kwa ajili ya kitu gani? Ni sababu ya kazi ya Goligota.
Amen.
Yesu Kristo wakati aliangikwa kwenye msalaba alipatanisha watu ambao hawangepatanishiwaga hata siku moja, watu ambao hawangelijuanaka hata siku moja. Andiko inaenda mbali, nasema mimi na wewe ndani ya kitabu ya Efeso, mpendwa, mbele tumalize, sababu nilipata sauti kwa sikio langu ya kwamba inaomba nianze kutua polepole, nishuke polepole sababu saa ziko zinataka zitakuwa kidogo. Anasema hivi kwa Waefeso kipindi chake cha 3, kipindi chake cha pili, anasema hivi shairi lake la 11, anasema hivi.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 11 inasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono ya mwanadamu, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ile, mlikuwa hamna tumaini,
Aha. Aha. Mhm. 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 Haleluya! Ndio. Wala Mungu duniani.
hamna Mungu hata duniani.
Haleluya!
Lakini sasa katika Kristo
Sasa, lakini sasa, hapana jana, lakini sasa tangu muamini Yesu Kristo, katika Kristo Yesu.
na ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu.
Haleluya! Kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, sisi wenyewe tulikuwa mbali, tumekuwa karibu katika maagano, katika ahadi, katika kufanyika wana, katika tumekuwa na sisi tunaweza kusema tuko sawa sawa na Israeli. Israeli, wakati wanasema kwamba Mungu wa Israeli na Mungu wa mataifa ni mmoja, ni kwa njia ya kazi ambayo Yesu Kristo alifanya kwa kutafuta wachaguliwa.
Amen.
Wanaoalikwa ni wengi zaidi sana. Tena andiko hii ya Yohana kipindi chake cha 3 shairi lake la 16, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali apate uzima wa milele. Hii andiko inatimia sana katikati ya mataifa.
Amen.
Waisraeli walimkataa wakamtupilia. Wakati walimbamba kumuti, ilibakia wokovu sasa kwa mataifa. Katikati ya mataifa ilibidi papatikane wale watu ambao watapata uzima wa milele kwa njia ya kumwamini tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katikati ya wale ambao walimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, wewe na mimi tukiwa mmoja wa wale, Mungu alituchagua katikati ya wale watu kusudi tuitwe kwa jina lake.
Amen.
Nikusema kwamba walioalikwa, waalikwa na wachaguliwa, sote tulialikwa, shebote tulialikwa. Lakini wakati tulialikwa, sababu Mungu wao alikujua kabla kwa misingi ya ulimwengu, alikuchagua na akakuweka kusudi upokee na kuamini neno ya wakati yako, ili natufanya kuwa tofauti. Na ile utofauti, mpendwa, ni namna vile tulianza ndani ya kitabu ya Yohana, tukasema kwamba Yohana Alikuja wakati Yohana alikuja kutayarisha njia ya Bwana, benye balimpokea hapakukuwa na ugumu ya kuelewa mafundisho ya Yesu Kristo. Na leo ni vile roho ya Eliya nabii, yule ndugu yule Maria Branham mwenye alipokea ujumbe, hakukuwa na ugumu ya kupokea ukweli yenye kunahubiriwa kwa hii wakati, ukweli yenye leo watu wako banaka.
Lakini wewe sababu ulipokea Eliya nabii wa kizazi chetu, Mungu anakupatia kuelewa, anakupatia na kuamini kile ambacho Mungu yuko anafanya kwa wakati yetu. Kwa hiyo tunasema Mungu ashukuriwe. Na inanipatia uhakika ya kwamba mimi ni mteule, sisi ni wateule wa Yesu Kristo. Alituteula, alitujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Juu ya nini? Mbele tuombe Mungu. Kwa nini Mungu alituchagua? Sikia andiko natupatia chini. Haleluya. Tuko pamoja? Niko nasema haraka sana. Wache basi niregeze tena sauti polepole, niregeze vitesse, nitembee nirudishe tena nyuma spidi yangu ilikuwa haraka sana. Sababu siwazie kama kila mtu amesikia kile niko nataka kusema. Andiko hii inatuambia hivi kwa Waefeso 1. Shairi lake la 3 nasema hivi.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Haleluya. Haleluya. Sikia kwanza ile maneno. Wangapi wanaweza kumtukuza Yesu Kristo juu ya ile jambo? Tunasema sifiwe milele. Abarikiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitubariki kwa baraka zote za roho. Sisi ni watu wenye kubarikiwa katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo.
Amen.
Tulikuwa ndani ya Kristo Yesu pahali pa mbingu katika umilele, akatubarikiaka.
Amen.
Tuendelee ndugu.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu,
Aha. Ndio. Aha, sikia, sikia, sikia. Alituchagua kwa nini?
ili tuwe watakatifu.
Mfuate vizuri. Alituchagua ili tuwe watakatifu. Yaani tuko watakatifu.
Amen. Amen.
Alituchagua ili tukuwe watakatifu, ni kusema hatuyakuwa hapo. Alituchagua kusudi tukue. Mnasikia kwa vizuri. Alituchagua mbele ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tukue watakatifu.
Ya ulimwengu watakatifu.
Ni kusema ni njia tuko ndani ya utakatifu. Na elewa kitu mpendo ya kwamba ndani ya kitabu wa Efeso, malizia kwanza ile wazo.
Watu wasio na hatia mbele zake katika upendo.
Yule Mungu alituchagulia, alituchagua juu ya ile kusudi tukuwe watakatifu, bado pengine hapatakuwa na kilema chochote mbele ya Mungu. Ile ndio Mungu anatuchagua. Alafu ile ni kazi yangu basi. Ni kazi yako ndugu kusema ujifanye kuwa mtakatifu pasipo kilema. Jibu ni hapana. Jibu ni ya mwenyewe alituchagua. Mwenyewe alituchagua kwa ajili ya ile kitu. Tuma atalifanya.
Amen.
Mwenyewe alinichagua kusudi nikuwe mtakatifu. Mwenyewe alinichagua kusudi nisimamake mbele yake bila kilema yoyote. Yesu atalifanya.
Amen.
Shuruti ni moja yenyewe nakuomba dada yangu mpendwa. Huku yake tu kila mara kukalaka, sikiliza. Sikia maneno ya Mungu. Na mnyumba ya Mungu sema amen. Sema amen. Usinyamazake. Amen ya Mungu kabla sema amen. Fair.
Ndugu,
Napenda kusema hivi. Tukianza ibada mpendwa. Mpendwa anasema tusimame, tunaanza mkutano wetu ya mchana ama magharibi mjina la Yesu Kristo. Kisha wewe unanyamaza. Unakataa kusema amen. Fanya angalisho.
kuwa makini.
Elewa ya kwamba mkutano unaanza mjina la Yesu Kristo, unanyamaza na wanasema mwende na amani ya Yesu Kristo, unanyamaza. Ulikuwa na shetani na unarudia na shetani kwa Mungu. Basi niseme tena, mkutano unaanza mjina la nani? La Yesu Kristo.
Kristo.
Na kila mtu anasema amen.
Amen.
Tunaanza mkutano wetu mjina la Yesu Kristo, kila mtu anasema amen.
Amen.
Mwende na amani ya Yesu Kristo, mnasema amen.
Amen.
Kama neno la kweli linahubiriwa, inaitikiwa nini? Amen.
Amen.
Kama naamini unasema hii ni kweli, sema amen. Hata inakuwa nzito, sema tu amen. Juu ya nini tunasema amina? Wakati tunasema amina, inakuwa ni dhihirisho ya kile kitu kenye ulipokea, sababu ni ndani mwako. Juma mnatokaka amina. Ule mwana anasemaka amina ni Kristo ndani yako. Kama usemake amina ndani ya kanisa, jua ya kwamba hauna Kristo ndani ya maisha yako. Ndani ya Ufunuo kipindi cha 3 shairi lake la 14 inatuambia ya kwamba yeye aliye mwaminifu wa kweli na amina, jina lake amina ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Mkutano kianzi na isha, wewe unafikaga tu na nyamaza. Hawa baba wanasema vitu gani? Hapo kwa historia ama ni vitu gani? Mungu akusaidie. Mungu atusaidie. Na ninaamini ya kwamba wale ambao walikubali walifanya dhabihu pamoja na Yesu Kristo, ambao Yesu Kristo uzima wake kunaendelea ndani yao, wale ni wale ambao tunaita wateule wa Mungu, na wale hawakuwake
Sio watu wasiojali.
Ni watu ambao wanajali na kile ambacho Roho wa Mungu iko anasema kwa siku kama hii ambamo tunamoishi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimefanya vitu nimevisema kwa kuwekaweka misingi fulani fulani. Maneno ambayo tunazungumzia mengi iko ndani ya yale maneno ambayo tumeyasoma na kuyaandika, tutayazungumzia pole pole kadiri yote tutakuwa tuko pamoja. Nipenda nitoe mzigo wangu kwa namna hivyo kwa mchana wa leo, na hapo nasema Mungu awabariki sana.
Amen.
Mkuje tena siku nyingine, na inaweza kuwa kitu kizuri ukiambia rafiki yako, ukiambia jirani yako, hata anaweza kukukatalia, lakini ujaribu tu kumwambia, sababu ni ukweli ya kwamba wewe na mimi sisi tuko tunacheza saa za mwisho, tunakamata sisi tunaishi nyakati za mwisho ya neema yenye Mungu alikuja nayo. Tulisikia kwamba Yesu Kristo alikuja na neema na kweli. Sasa ile neema na kweli sisi tuko nayo kwa wakati mfupi ya mwisho mwisho, kwa wakati ka mwisho, sisi tuko ndani ya kale kwa wakati ka mwisho, mbele sie tuende. Alafu kama unampenda mwenzako, rafiki, sijui mwana memba wa shule yako, mwambie kuja usikie maneno ya Mungu, itakuwa ni kitu kizuri. Nasema kwa mchana wa leo Mungu atubariki pamoja.
Amen.
Mtaruhusu basi tusimame tuombe Mungu pamoja. Yesu, jina hili njema ulichukue siku zote, lina raha na faraja, lichukue uenda kwa jina kubwa, jina zuri la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri sana la furaha ya mbinguni. Mungu Baba yetu uliye mbinguni juu, umeruhusu kwa mchana huu tupate salama, umekubali tupate anga nzuri pasipo mvua, kusudi tupate muda wa kusikia maneno yako. Tunasema asante. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo utupange vizuri kwa maneno yako ambayo yatatubeba ndani ya kile ambacho ulifanya hapo mwanzoni, na wakati twashiriki kwa kile ambacho ulifanya mwanzoni, tutakuwa uhakika na kunyakuliwa kwetu. Wakristo waliotutangulia katika imani ambayo tuko tunahubiri na kuamini, walikuwa na roho moja, walikuwa na nia moja, walikuwa na matumaini mamoja. Na sisi Bwana Mungu tunakusihi tujalie hii neema, tutubebe ndani ya ile kitu ambacho wale waliotutangulia walikuwa ndani, Kuwe na roho moja na nia moja sote, na tukuwe na furaha kwa kusikia maneno yako, tukuwe na utiifu kwa maneno yako, tukuwe na upendo mmoja kwa mwingine, kile ambacho waliotutangulia waliishi, na sisi tujalie neema tukiishi kwa wakati mfupi ambao unatubakilia mbele. Asante kwa mchana huu, bariki kila ndugu, bariki kila dada ambao walikubali kuacha kazi zao, walikubali kuja kusikia sauti yako Mungu, wabarikiwe na wewe. Na hivi salama yako yenye kuwa ndani ya neno lako Mungu Baba itufunike. Ikiwa kuna ugonjwa ndani ya miili ya wandugu, ndani ya miili ya wadada ambao wameamini neno lako Mungu, wapatie uponyaji. Na ikiwa kuna kosa, moyo wake unaguswa na jambo fulani la neno lako, Bwana Yesu usamehe yote. Uwe pamoja nasi tunapoendelea kuhitaji uwepo wako pote ambapo tutakuwa, uwe pamoja nasi. Jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.